Naam, mtazamaji bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update au uchambuzi kuhusiana na kitu ambacho Mjerumani mwenyewe ambaye ni official manager wa mtu mzima Harmonize Konde Boy.
Bwana, iko hivi, Mjerumani ni official manager. Watu wakawa wakitafahamu hilo, na pia vile vile mtu mzima Chopa naye ni official manager, lakini iwe ni namba 2.
Ndio. Assistant.
Kwa watu wakae wakijua hivyo.
Lakini kuna jembe pale.
Lakini kuna jembe ni jembe, ndio mtu mzima mwenyewe, mkurugenzi mwenyewe, bosi mwenyewe.
Bosi pale ametulia.
Ndio iko hivyo, ndio.
Sawa sawa. So Mjerumani bwana ana nafasi kubwa sana. Kama ukizungumzia swala la, nadhani kama sikosei itakuwa ni issue ya international. Kama alivyo pale Sallam SK, basi nadhani Mjerumani naye pia anasimama katika nafasi kama hiyo pale kwa Harmonize.
Ndio bwana, mtu mzima Mjerumani bwana amekuwa akiuzungumzia ama amekuwa akimanage vitu vingi vya Harmonize. Na pia vile vile huyu ni international manager. Yaani sehemu ambazo Harmonize anaenda zote
International yani nchi za nje zaidi.
basi yeye anakuwa anahusika.
Sawa sawa.
Ndio.
Na kitu kingine bwana, za chini chini tu story tu, hii ni kama story tu. Ni kwamba watu wanasemaga kwamba hao wasanii wakiwa wanakuwa managed na wasanii na wanawake. Sababu ni nini hasa? Kwa nini wanapenda sana wanawake? Wewe unadhani kwamba kwa nini wanapenda sana kuwa managed na wanawake baadhi ya wasanii? Kwa sababu tumemwona pia Alikiba, tumemwona Burna Boy, meneja yake ni mwanamke, mama yake.
Mama yake ndio.
Tunamwona pia Harmonize pia. Kuna wasanii wengi sana mameneja wao ni wanawake. Wewe unahisi kwamba kuwa na meneja wa kike ina faida gani? Alafu na pia nikwambie sababu.
Ni kwamba wanasemaga kwamba wanawake ni waaminifu cha kwanza, na sio watu wa kupenda tamaa kubwa. Yaani kama wewe umempangia kwamba wewe mipaka yako ni hapa, basi ni hapa tu, avuki zaidi ya hapo. Lakini kikubwa zaidi ni uaminifu kuliko watoto wa kiume. Watoto wa kiume bwana, unajua mambo mengi na udhaifu ni mwingi.
Mambo mengi alafu wadhaifu.
Kwa hiyo muda ukapanga jambo, akiona mtoto wa kike akageuka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani ni sababu kubwa ni uaminifu. Ndio maana wasanii wengi wamekuwa wakipenda watoto wa kike waweze kumanage vitu vyao. Ndio.
Sawa sawa. Sasa sababu nyingine tu ya kujazia ni kwamba hawa wasanii wanakuwaga na mameneja wa kike. Kuna wengine walishawahi kusema kwamba sababu ni kwamba wanawake wako vizuri sana katika swala zima la kubagaini bwana.
Ndio.
Swala zima la kubagaini wanawake wako vizuri. Kwa hiyo kama mtu anataka Harmonize labda akafanye show sehemu fulani, mwanaume kidogo ile kukata tamaa ghafla ni dakika sifuri yani. Ah, sawa, shilingi ngapi? Ah, bwana pandisheni hivi. Ah, bwana sijui nini nini, anakubali. Lakini mwanamke akishakomaa amekomaa, hana habari za kugeuka geuka, yeye akishakomaa ni pale pale, anatoa sababu na nini. Yani bargaining wako vizuri katika swala zima la kubagaini, yani makubaliano.
Ni kweli, ndio maana kuna nyimbo waliimba kusema kwamba akipendacho binti mwanaume lazima atanunua.
Mwanaume lazima atanunua.
Kwa hiyo akiongea mwanamke kwamba bwana, mimi bei yangu ni hii hapa, msanii wangu ili afike hapa inabidi nyie mtoe kiasi fulani. Yaani automatically kwamba wewe utalizika, utasema mpaka mtoto wake kaongea hivi bwana, nifanye tu.
Unaweza utaona aibu kidogo.
Utaona lazima utaona aibu, utajisikia vibaya na jambo hilo litafanyika tu kwa upande huo kwa urahisi zaidi. Ndio.
Sawa sawa. Sasa watu wengi sana walikuwa wanapenda sana uongozi wa Mjerumani kwa Harmonize, kwa sababu Mjerumani alikuwa anaga habari za kukwepesha kwepesha vitu, yani kitu kama kikitokea ananyosha moja kwa moja kama kilivyo.
Ndio, yani ndio watu wa kike waaminifu na wanapenda kitu iende sawa kabisa.
Walivyo.
Yaani anaanza ni mambo ya kupinda pinda.
Sawa sawa.
Ndio.
Na kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanakikumbuka kutoka kwa Mjerumani ni kwamba alikuwa kwanza kabisa anajua jinsi ya kujibu maswali, ku clear the air, kuweka mambo sawa pale ambapo kuna kuwaga na mistake zimetokea kwa msanii wake. Mjerumani alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walichukulia hatua swala zima la zile video za Harmonize kuvuja bwana. Hataki masiala huyo.
Video zipi kaka hizo?
Zile video ambazo zilisambaa sambaa akaweka watu ndani Mjerumani.
Zile video hata mimi ningekuweka ndani. Zile video ni nzito. Kwa hiyo lazima kama meneja ni lazima usimamie msanii wako haki zake, na pia vile vile usimamie kwamba vitu ambavyo ni vya kitofauti uvilinde kwa msanii wako. Ndio.
Sawa sawa. Sasa bwana, kama unakumbuka vizuri bwana, kuna miezi fulani hivi iliyopita hapa tuliona kwamba kuna vitu vilimkuta Harmonize bwana.
Ndio.
Kuna watu walianza kujitoa pale Konde Gang akiwemo Chibaba, Country Boy, bwana. Sasa katika kipindi kile kile ndio tukaona pia na Mjerumani tena haongozani na Harmonize. Watu wakaanza kusema kwamba Harmonize amegombana na Mjerumani.
Ndio, hata mimi nilijua hivyo, lakini ukweli ni kwamba Wenyewe kwamba wanajipa likizo. Unajua hawa mameneja kuna kazi zingine wanazifanya tofauti na kumeneji watu.
Wanafamilia pia.
Wana familia, wana waume zao. Kwa kuna vitu ambavyo anavifanya kama mtoto wa kike, lakini kuna vitu anavifanya kama mama, kuna vitu anavifanya kama mke. Kwa kuna muda anahitaji kuwa na familia yake, afanya biashara zake zingine.
Sawa sawa.
Kwa ni vitu kama hivyo hivyo, ila tu hakuna ugomvi kati ya Mjerumani na mtu mzima Konde Boy. Ndio.
So hilo swala bwana, yeye mwenyewe Mjerumani ameamua kuliclear, ameliweka sawa, amezungumzia hilo swala, amedai kwamba yeye na Harmonize hakukuwa na ugomvi, na kitu ambacho kilisababisha kwamba tukamwona yuko karibu na Harmonize ilikuwa ni kwamba tu ni likizo, alijipa likizo, a take time kwa ajili yake yeye na familia, na kwa hiyo watu walikuwa wameshazoea, na hizi tetesi ni watu tu walikuwa wametunga bwana.
Ndio, ndio maana nakwambia kwamba unapokuwa kiongozi lazima kuwa na mtu wa chini yako. Ili mradi wewe ukiwa umebanwa, mtu wa chini yako anasimamia. Kwa hiyo Mjerumani alipokuwa ametoka ama amejipa likizo, kulikuwa na Chopa. Ushaelewa, Chopa akawa anasimamia michongo yote ambayo inaendelea kwa upande mzima wa Harmonize akiwa kama assistant manager wa timu nzima ile ya Konde Gang. Ndio.
So baada ya hapo bwana, tunaona sasa hivi pia Chopa naye bwana amejipa likizo bwana.
Ya, lazima sasa mama sikarudi. Kwa hiyo lazima naye kidogo ajipe likizo, atafute mama kidogo pale akae pumzike. Ndio. Vitu kama hivyo.
Ya, tunamwona Chopa bwana sasa hivi yuko Paris, tunamwona yani anazunguka, anakula vacation, yani anazunguka nchi tofauti tofauti hapa duniani. Chopa amekuwa mtu fulani hivi wa bata. Sasa hivi kidogo ametulia kidogo, kazi naona kama vile zimepungua pungua. Labda tarehe 29 tunaweza tukamwona akiwa amerudi kwa ajili ya kusimamia swala zima la show ya Harmonize pale.
Wanakuambia kwamba Afro East Season 2 ni kubwa. Kwa hiyo lazima Chopa atakuwa ndani ya nyumba, atakuwa TZ, ili mradi aanze kuseti mipango mingine ikae sawa. Unajua mama atakuwa na mipango mingine mingi. Kwa hiyo akiwa kama assistant manager inabidi awepo katika nchi hii ya Bongo na kusimamia michongo mingine ya show hii ende kwenda vizuri. Ndio.
Sawa sawa. So hivyo ndivyo vitu ambavyo bwana Mjerumani ameamua kuviweka wazi. Kwa hiyo kwa wale wadau ambao walikuwa wanadhania kwamba kuna ugomvi labda kwa Harmonize, mara tu baada ya kumuona H Baba amejitoa, kumuona Country Boy amejitoa, wakaona Mjerumani hayuko karibu na Harmonize, watu wakahisi kama vile wamegombana, basi ujue kabisa kwamba waliojitoa pale bwana ni Country Boy, amejitoa kwa wema kabisa. H Baba yeye ametoka kwa sababu zake binafsi ambazo tumeshazizungumzia, na Mjerumani yeye alitoka tu kwa ajili ya ilikuwa ni likizo, yani ya kujitoa kabisa bwana. Kwa hiyo kwa wale wadau ambao walikuwa wanadhania kwamba labda Harmonize bwana kati bwana na Mjerumani, hilo swala bwana Mjerumani mwenyewe amelikanusha na kusema kwamba kuwa ametibuana naye, bali tu ni likizo bwana.
Ndio bwana, ni likizo tu, watu wakawa wakielewa hivyo kwamba ni likizo na wasihisi kama kuna ugomvi ama kuna vitu ambavyo Harmonize anavifanyaga kwa ajili ya watu ambao wanawazunguka. Lakini wajue tu kwamba ni likizo kama likizo ambayo amejipa Chopa sasa hivi. Kwa hiyo ni likizo ambayo meneja alikuwa nayo Mjerumani. Sasa hivi ni wakati wa Chopa kula bata kidogo. Kwa hiyo ndivyo, ni vitu kama hivyo. Cha msingi na wao watoe maoni yao kwenye comment section, tuambie wanatoa maoni gani, na pia vile vile make sure una subscribe kama bado hujafanya hivyo, basi fanya hivyo kwa ajili.